Siku ya Jumapili itakuwa ndio nzito kabisa kule Qatar, itakuwa ni mabingwa tetezi Ufaransa dhidi ya timu ya taifa ya Argentina. Ni Messi na Kylian Mbappe, tuone itakuwa kwaje. Wataalamu katika sekta ya utalii wametoa ushauri kwa maajenti wa sekta ya uchukuzi kugeukia nafasi za kibiashara zinazopatikana katika sekta ya utalii kutokana na spoti. Katika mpango wa kutalii Qatar wakati wa kombe la dunia, baadhi ya wasafiri walitumia fursa hiyo kutembea miji mingine kama Dubai. Kwa mujibu wa washauri wa sekta ya utalii, mbinu hii itanufaisha sekta ya utalii, uchukuzi kwa ndege, hata biashara na elimu. Sasa wataalamu wanaiomba serikali kutumia sifa za Kenya katika michezo kuboresha sekta ya utalii kwa kuainisha sekta hizi mbili ikiwa ni michezo na utalii.
You can never go wrong with sports tourism because it allows me to go watch my favorite sport as well as tour the country and its unique facilities. So like us, if we are to do a huge marathon, and which is what needs to happen in Kenya, for example, you can imagine how many people will want to come here. Look at WRC, for example. A lot of people come, and people are coming to Naivasha, but not only to Naivasha. After they are done, they get to tour the country. So if there's something that really, really works in Kenya, it's sports tourism, and not necessarily Kenya, just the entire world. Sports tourism is everything.
In terms of packaging for football tourism, most of what happens, it depends with the government of the country. Because the more the government markets itself, the easier it becomes even for the tour companies to do business. Like now, for example, when we have every country